Jumamosi hii Global TV wameweka interview ambapo walikuwa na mhoji Mama Wema katika mkutano fulani ama hafla fulani vya CCM huko Nzasa. So apparently Mama Wema ni mwenyekiti wa tawi hilo la Nzasa na maeneo yale, kwa hiyo anakubalika sana na amekuwepo katika tawi hilo tangu miaka 80, kwa maana CCM kwelikweli. Ameongea kuhusiana na kilichokuwa kinaendelea pale, lakini mtangazaji akamuuliza vile vile kuhusiana na kuteuliwa kwa Jokate Mwegelo kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa CCM UWT. Akamsifia sana Jokate akisema kwamba Jokate ni mwanamke ambaye anajielewa, ana akili, yuko focused na atafanya makubwa sana katika career yake, kwa maana kwamba hapo sio mwisho wake, kwa sababu anaamini ana uwezo mkubwa zaidi ya kuja kushika nyadhifa kubwa zaidi siku za usoni. So alimsifia sana, kikubwa akasema kwamba anajielewa. Alafu mtangazaji akamuuliza pia kwamba vipi kuhusiana na mwanao Wema Sepetu. Yeye pia aliingia akagombea ubunge wa viti maalum kule Singida. Akasema Singida ni kweli alimpeleka mwenyewe, na akasema kwamba pengine wakati huo haikuwa nafasi yake. Akasisitiza kwamba ukishindwa mara ya kwanza basi usikate tamaa. Lakini alichokieleza sasa, akasema kwamba shida iliyopo tu kwa Wema ni kwamba bado hajajielewa. Kwa hiyo maisha anayoishi, na akasema kwamba ili kuweza kupata nyadhifa nzuri CCM lazima uwe na mwenendo mzuri wa maisha yako. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kile ambacho Mama Wema kinamkatisha tamaa kwa binti yake ni kwamba Wema bado hajajitambua. Apparently ni kauli ambayo haijamfurahisha Wema kwa sababu ameongea ikiwa ni wiki kadhaa tu baada ya kumsema mbele ya kadamnasi kwenye birthday yake, na akakosoa mahusiano yake ya sasa na Whozu kwamba hayako vizuri, Whozu anaishi kwa Wema, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo hapendezwi na maisha ya sasa ya Wema Sepetu. So Wema kupitia Instagram akawa ameshare hii hapa video na akaandika hivi: "Let's sleep now, but just a quick note. Fanya kile kinachokupa wewe furaha. Ishi vile utakavyo wewe, as long as haileti madhara kwa mtu yoyote na uko na positive energy. Ishi. Life is too short to live kwa ajili ya kumfurahisha mtu mwingine and not yourself. Kila mtu afanye kile kinachomfurahisha yeye nafsi yake na sio kumridhisha mtu mwingine. Alafu pia kupangiana maisha pia sio kitu kizuri. Hashtag too much sasa." Kwa hiyo imemkera na kuweka hiyo emoji kama vile anapata maumivu ya kichwa kwa sababu maneno, na wengi wametafsiri kwamba hii ni kutokana na kauli hiyo ya mamake. Comments nyingi hapa, wengi wanasema wengi ndio mnamtetea Wema, ila wenye akili na busara watasimama na Mama Wema na kumsihi Wema abadilike. Uzungu unasumbua watu wengi, ila ukiwa Ulaya kwenyewe unaona familia inaishi misingi ya usikivu tofauti tunavyoona nje. Ukimwona Wema unapata maana halisi ule wimbo wa Lady Jaydee na ilazimisha furaha. Sie tusio na wazazi tunatamani tupate na hata huyo wako wa kutusema kwa mambo mazuri tubadilike. Tunatamani tupate au mtu wa kuzabe kibao, lakini hatuna. Lakini wewe uliye naye unajibizana naye mtandaoni kama vile mwenzio, kwani kwenu hakuna wakubwa zaidi ya mama yako ukawatuma kukutanisha myaongee kifamilia kama unaona mama yako yuko sahihi? Mimi kama mzazi kuna wakati huwa nakosea, lakini mwanangu naye sio mdogo kwako. Akiona hasira zangu zimezidi huwa anakaa kimya, unachoona machoni mwake ni machozi. Baadaye kama mzazi kupitia machozi yake huwa anarudi nyuma na kumkumbatia, na hapo huwa nimegundua kosa langu. Sasa wewe kwa nini unajibizana na mama yako tena mitandaoni? Watu waige nini toka kwako? Mzazi ni mzazi, tunarudi pale pale. Mama alichokisema bado hujajitambua. Ni kweli, hebu badilika dada, umekuwa mtu mzima, acha drama. Wema dadangu, kwa sasa unaweza mpuuzia mamako, ile ipo siku utajuta, utakuja kumkumbuka, na hapo ndipo utajua umuhimu wake. Unatia aibu kwa kweli, na ujue yeye ndo mwenye baraka zako. Anaumia sana kuona mtoto wake akiwa chini wakati alikuwa maarufu sana. Siku hizi umekuwa ovyo sana dada, sijui kwa nini. Kadri unavyokuwa matured ndivyo unavyozidi kushuka kifikra. Sasa mama yako si ndo Mungu wako wa duniani? Kuna ulazima gani umsikilize na umfurahishe na kumridhisha? Mzazi kukupangia baadhi ya mambo sio kosa, as long as ni jambo jema. Kalipanga au need to obey and adhere to. Sifa za mtandao zinalevya jamani, ila ingependeza Wema kwa sasa kuwa katika akili fulani hivi ya utulivu na kufanya mambo ya msingi zaidi. Ila mama Wema anakosea sana kumwandama huyu binti mbele ya umati, ila kasahau samaki mkunje angali mbichi, bado kwa lolote tunamlaumu yeye. Mama kasema hujitambui, na mimi nakazia hujitambui. Hivi kama hicho kinguo chako huoni aibu? Umri unaenda, lakini mambo ya kitoto umuoni. Faraja Kotta, Jokate na Mimi wenzio wengine da, ila aliyekuroga na muomba kuone huruma inatosha. Huyu dada siku mama yake akifa atajutia sana, maana hayo maneno yote hapo anamjibu mama yake, au niseme siku akibarikiwa kuwa mama atamuelewa mama yake.
Ila sijui kwa nini mtoto unayempenda sana ndio anakuumiza akili jamani. Ila jaribu kutumia akili na heshima kidogo. Kujibizana na mzazi ni upuuzi. Mama yako yuko sahihi sana, hakuna mzazi anayetaka kuona mwanaye anaanguka. Hata kama mtoto akiwa nursery huwezi tamani kuona amefeli mitihani. Kama ni mwelewa utaelewa tu. Sisi sio mama yako ndo ukasema hujitambui. Kwa hiyo maneno hayo unamwambia mama yako, sisi hatuhusiki. Jamani, msahau kuishi, dada yangu havunji sheria yoyote, yeye anaishi. Huyu hapa anamwambia, so you have come to social media to answer your mom just to prove us strangers you don't care, sick just sick. Kuna muda wazazi wetu wanakosea, wao sio malaika, ila siku zote mzazi akosei. Anachokuambia kikubwa unakichukua na ukifanyia kazi, na zaidi kukaa kimya kwa mzazi, hasa mama, jambo la busara. Yale mema uyafanyia kazi, kama sio yanayokufaa basi kukaa kimya. Hatuwezi kujua, huenda mama kaongea naye ndani, lakini naona hajirekebishi, anaona ngoja nijaribu njia nyingine, huenda mwanangu atanielewa. Nahitaji nini na nini anatakiwa afanye. Wema, msikilize mama, usimjibu. Unakuza mambo kibinadamu, hatunaga jema. Wengi tutafurahi kuona unabarikiwa. Jua pepo yako ipo chini ya nyayo za mama. Comments zingine wanasema, zaa upate furaha ya maisha, hatimaye unakuwa bibi sasa, aibu hiyo. Kwa hiyo Wema unabishana na mama yako kukwambia Whozu aondoke hapo kwako. Mama kajibiwa Aristote. Mama huyo msikilize bana, usimjibu. Siku hizi umekuwa kituko, unachekesha kwa kweli, wenzio kina Jokate kikao na kucheka tu. Kwa hiyo nyie watu, kuna sehemu yoyote ambayo amemtaja mama yake, mbona mnapenda kukuza mambo? He, yeye kaandika just a caption tu. Mwingine anamwambia, mbona unabishana na mama yako Wema, nyamaza. Mama yako karudia tena, hujitambui. Angalia mahojiano ya CCM na waandishi wa habari. Futa ulichoandika. Hili ni dongo la mama yako mzazi baada ya kukwambia hujitambui. Laana inakutafuna, futa hicho kinge Swahili chako Wema. Well, ndo hivyo, niambie mtazamo wako ni upi kuhusiana na reaction ya Wema Sepetu kutokana na maneno ya mama yake. Nani hapa yupo sahihi? Maneno ya mama Wema kwamba mwanaye hajitambui, unahisi ni jambo ambalo Wema Sepetu alipasa kujibu kwa namna hiyo? Hebu niambie katika sehemu ya comment, lakini nikuambie kwamba maisha ni kujiongeza na M-Pesa. Uwe mteja, mfanyabiashara au wakala, nufaika na mikopo ya uhakika kiurahisi ukijiunga na mtandao Super. Tumia M-Pesa app au piga nyota 150 nyota 00 alama reli upige hatua kidigitali. Maisha kama nilivyosema ni kujiongeza. Vodacom ni zaidi ya mtandao. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.